Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unajua vitu kuelezeelezea kila wakati na haipendeze. Ni vizuri kwamba watu waje waangalie kitu gani ambacho wanachofanya. Unajua msanii utakaposema kwamba nina kitu special, special, special waga special kwa mtu ambaye kumpelekea mtu kitu, lakini sio kwa audience ya watu wengi alafu useme una special. Special waga mara nyingi zinatokea pale pale. Kwa hiyo siwezi kusema nina kitu gani special, ila waje pale vitatokea tu vingi.
Alafu watu wanasema kwamba huwaga uperform baadhi ya nyimbo zako kama ile Oh Baby uliimba na Harmonize. Je, unaliongeleaje swala hili?
Ni kweli kutokana na time inakuwa inabana. Kwa hiyo kama time ikibana, kuna wakati nyimbo zingine huwezi kufanya msanii mmoja umalize kuimba nyimbo zote, kwa kuna wasanii wengine na wenyewe wanasubiria. Kwa hiyo ikipatikana time pia nitaweza kuperform.
Je, unaongeleaje utofauti wa maisha yako na wasanii wengine wote wa kike?
Au maisha yangu mimi yako maisha yangu na maisha ya kimziki na maisha ya kwangu mwenyewe binafsi mimi kama binadamu mwingine. Mimi nikiwa na hela unijui, nikiwa nayo unijui.
Basi karibu Mwanza kwa
Asante sana.
Ni ngoma gani ambayo unapenda sana kuiperform?
Wanatetemeka kiukweli. Nyimbo ambayo kwanza napendaga sana kuingia nayo kwenye show, nikiwa nafanya show napenda kuanza nayo kwa sababu ni nyimbo ambayo inanipa nguvu ya kutosha. Yaani nikiimba na GCS.
Basi karibu sana.
Asante sana mpenzi.
Eh bana, karibu sana Mwanza.
Mambo vipi? Asante sana.
Umejipanga vipi na Wasafi Festival 2019 ambayo itafanyika pale Rock City Mall?
Always ready. Tuko tayari kabisa. Kikubwa tu tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka moja kwa moja wapi? Tumetoka moja kwa moja Uganda. Hatujarudi tena nyumbani, tumetoka airport ya huku tumeingiza huku. Sasa hivi tunamshukuru Mungu tuko zetu Mwanza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama kawaida.
Kuumiza tu.
Kama kawaida tunatimua vumbi.
RJ, naona sasa hivi kwenye ile ratiba ya ile list ya wasanii na wewe pia umo, ina maana kesho pia wewe una show yako wewe kama wewe.
Kabisa.
Umekaaje?
Najaribu kusema kwamba tuangalie RJ atafanya nini kwenye stage, umeelewa? Kwa sababu mara nyingi huwa wanapiga ma DJ wa Wasafi, Naomi Crazy, lakini tuangalie kwa Mwanza, labda kinaweza kikatokea kitu pia kutoka kwa RJ the DJ. Kwa hiyo tuangalie hilo.
Karibu sana.
Asante sana.
Una nyimbo zako vipi zitapata nafasi ya kuwa performed pale au utafanya tu kazi ile ya kupiga ngoma pale?
Kizuri sasa mtu akija kuona pale, kwa sababu nikisema hapa inakuwa tu kwamba kumbe hata ngoma zake perform, unajua? Yeah.
Romy, nkulamusiza nnyo ssebo.
Siwezi kueleza.
Umetoka Uganda tu salamu umeshindwa?
Sijajifunza hiyo, nimeenda kufanya kazi na kurudi.
Wamewapokeaje Uganda?
Uganda bwana ilikuwa ni hatari sana kwa sababu hata mimi naenda kufanya sound check saa 11 ile nusu watu walikuwa washaanza kuingia na wengi sana.
Nini tofauti kati ya mziki wetu hapa Tanzania na Uganda?
Uganda wanaimba raga, sweet reggae. Sisi tunaimba kama bongo flavor, tunaimba kama afrobeat fulani hivi. Lakini Uganda wanapenda sana muziki yao.
Tunajua wewe ni kati ya wanamuziki Wasafi ambao mko low kinoma, yani hamnaga hizi hitting stories in town. Kesho unatuandalia nini?
Yes. Unamaanisha?
Namaanisha kwamba stories zako huwaga sio zile hot, yani hunaga zile hitting stories in town, nikimaanisha kwamba haunaga exactly.
Skendo nini ama?
Unatuandalia nini ambacho kitakuza jina lako kesho?
Ubaya mimi jina langu tayari niko nalo, ndio maana nimekuja huku. So mimi sija kufanya skendo, nimekuja kufanya show. So mimi nafikiri watu wajiandae kwa show. That's it.
Basi tuelezee eti nyimbo yako ya Saula uliimba kwamba kuna verse ambayo umeshirikiana na Harmonize na ameimba kwamba ni post tu usinifiche kwani mimi Mobeto, inamaanisha nini ile verse?
Yes. Mimi nafikiri Harmonize ningemuuliza nikiwa na majibu mazuri zaidi. Yes.
Kwa hiyo kesho tuandalie ni ngoma gani ambayo unaweza umetuandalia ambayo ita hit the stage on town kesho?
Burudani ni kama surprise, so hatuna haja ya kuzungumza tutafanya hiki na hiki, mwisho wa siku wanakuwa washajua unafanyaje. So wacha tukutane stejini kinawaka.
Watu wanasema kwamba Lava Lava sasa hivi anavimba. Wewe unaizungumziaje hiyo kauli?
Ukiwa msanii ni jalala, so kila kitu utatupiwa, atakwambia hivi, Lava Lava atakwambia hivi na vitu kama, lakini mwisho wa siku ndo mimi. Yes.
Irene Uwoya vipi?
Nampenda sana. Si unajua wale Bongo Movie ndugu zetu.
Lava Lava.
Yes.
Tutegemea kumuona labda Rayvanny labda anatengeneza gangi yake kama alivyotengeneza Harmonize, kwa sababu Harmonize labda ni first born pale, angefuata Lava Lava lakini angefuata Rayvanny, lakini tumeona umefuata wewe, imekaje?
Yeah. Mimi nafikiri kila mmoja katika Wasafi ana mipangilio yake, labda naye yupo kwenye mbioni kuandaa crew yake na vitu kama hizo, so huwezi kumsemea mtu mipango yake.
Je, nini tofauti kati ya gang lako na Wasafi kwa ujumla?
Tofauti ni kwamba Wasafi tumeandaliwa kuwa wakubwa, tusaidie wengine kama unavyoona ya Keshmane na Keshmane na vitu kama hizo. So kila mtu anatakiwa mwisho wa siku akishakuwa mkubwa asaidie wengine.
Hata tumeona nanili Harmonize alivyotengeneza ile Konde Gang, stories zilikuwa nyingi sana, Harmonize anataka kuondoka WCB, na wewe pia nadhani zinakuja, umejiandaje kisaikolojia?
Hapana, stories za watu zinakuwaga tu mitandaoni. Wewe huwezi kuwazuia. Unajua tuna mfano Wacha nikwambie mimi na followers labda 1,700,000 au milioni 2. Hawezi kila mmoja ukampa mipangilio yako ya baadaye ukamtumia message mimi na mipango na hii. Kwa hiyo kinapotokea kitu, kwa sababu ushakuwa mkubwa, kuna mazingira unataka ufike, kila mtu anakuwa na unda lake ili kujua nini unamaanisha.
Lava, unahusishwa sana kuwa na ukaribu na Alikiba. Hii inatokana na nini? Na wameshazusha mara Alikiba anataka kusajili kwake na nini? Ni nini sababu?
Hawajazusha bana. Sema tu kwa sababu Alikiba ananitamkaga ananikubali vitu kama hizo. Mimi sija hata kukutana naye Alikiba.
Sure.
Yes kabisa.
Oje, kesho ni usiku wa Wasafi Festival 2019 unafanyika pale Rock City Mall.
Yes.
Tutegemee balaa gani kutoka kwako?
Kama nilivyowaambia dada, burudani ni secret, kwa watu tukutane pale kinawaka mwanangu.
Je, unaweza kutuambia changamoto gani ulikutana nazo Tabora na Muleba?
Changamoto hakuna kwa sababu timu imejiandaa vizuri na vitu kama hizo. Tunapishana tu kwenye ratiba, kila mtu ana hamu ya kufanya kitu muda ambao anautaka yeye, lakini ratiba inakuwa inaenda kidogo, lakini hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Basi
Kila karibu sana Mwanza mwanangu.
Unajisikiaje leo? Unajisikiaje kwa hapa siku ya leo?
Najisikia kufa. Najisikia poa bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama timu yote. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ukizingatia pia hapa ni nyumbani. Naamini kitawaka kwa kweli.
Je, umepanga kuwafurahisha watu wa Mwanza na nyimbo gani tukizingatia kwamba hapa ni nyumbani?
Tuna playlist kubwa sana kwa sababu kwanza kabisa kutokea mwaka jana tulivyokuja na mwaka huu hata playlist yangu pia imeongezeka, nyimbo kibao ambazo zimeongezeka, maajabu mengi yametokea. So naamini itakuwa ni good thing na itakuwa ni mpya tena kwa ujumla.
Mwaka jana ulionekana kuwa mbunifu sana stejini, unapanda stage tofauti tofauti. Mwaka huu tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Tegemeeni vitu vikubwa zaidi kwa sababu hata huko tulipotoka pia tumefanya jambo na naamini hapa kwa kuwa ni nyumbani tutafanya jambo pia zuri zaidi, na naamini watu wote ambao watahudhuria pale tutaweka nao historia pamoja na watafurahia kwa kile ambacho watakiona, watapenda I think.
Okay, kabisa.
Basi tudokeze ni nyimbo gani itakufanya uvue shati ukumbini kesho?
Kuvua shati sijapanga, lakini kuvua shati ni mizuka ikitokea pale nini, kwa sababu imepanga mambo kibao, masamaki, so yani chochote kinaweza kikatokea, yani tegemeeni chochote kwa kweli, yeah.
Ruby, karibu sana Mwanza.
Yo, poa poa poa. Asante sana.
Umejipanga vipi na show ya kesho?
Nimejipanga vizuri, maandalizi ni mazuri, surprises ni nyingi sana, lakini siwezi nikaviongea sasa hivi kwa maneno kwa sababu kuna vitu vingine huwezi ukaambia watu kwa maneno, inabidi tu waonyeshe kwamba this is what it is.
Okay, Kusa yuko wapi?
Kusa yupo.
Atakuwepo kesho?
Hiyo ni surprise, ni secret.
Okay.
Kwa hiyo watu wa Mwanza wanatakiwa tu kujitokeza wajue nini kinaendelea.
Okay. Ni ngoma gani ambayo ukiperform yani unasikia kabisa kwamba mimi ndo Ruby, yani naimba hapa?
Kelele ni nyimbo ambayo ni nyimbo ya Kusa amenishirikisha mimi, lakini ni nyimbo ambayo kusema kweli inanipa comfortable sana. Alafu ni nyimbo ambayo kidogo inanizungumzia mimi mwenyewe, kwa hiyo ni nyimbo ambayo nikiperform I feel it because ina ukweli kiasi chake.
Okay, basi karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Lakini ni kati ya wanamuziki ambao wana nyimbo chache sana.
Tunafanya balaa gani hapo kesho?
Nafikiri nafasi yangu inajulikana, uwezo wangu unajulikana. Kwa hiyo nikisema balaa taogopesha watu wanaweza wakawa, lakini ni mmoja ya burudani.
Tabora sababu ilikuwa nini labda tuanzie hapo?
Alikuwepo Tale na Fela, wao hawakuwepo nao.
Yeah, alikuwepo.
Okay, ndio maana hata Uganda Tale na Fela hawakuwepo. Kwa hiyo tunagaiana majukumu, ndio maana kwa meneja watatu.
Nice. Sawa sawa.
Ndio.
Na leo tuko Mwanza hapa, unategemea nini kwa washikaji wa Mwanza?
Tunakutana kwenye pre-party, kuna pre-party leo usiku.
Yeah, of course, yeah.
Obviously tukutane kwenye pre-party tuweze kujua kinachoendelea na nini tutakifanya, ndio.
Nice.
Manager, tuongelee kesho. Tunajua ni ile siku tulikuwa tunasubiria hapa Mwanza. Je, ni kitu gani ambacho unatuhakikishia kwamba kitakuwa unique, things will go viral? Unasema nini kuhusu?
Kwanza mmeona list imebadilika ambayo ilikuwa Muleba na Tabora. Kwa hiyo tayari hapo kuna mabadiliko makubwa, na vile vile tunaona kitu ambacho kitafanyika katika tamasha la kesho ni kuwa tumeweka security kubwa sana. Kwa hiyo kutakuwa na VIP. Kwa hiyo tunachokifanya kitu ambacho kuna utofauti zaidi. Hata tulifanya last time tulifanyia uwanjani, lakini sasa hivi tunafanyia katika mall ambayo kwenye parking pale ambayo inachukua watu wengi zaidi. Hicho ndio idadi yake nategemea itakuwa kubwa zaidi. Yeah.
Mwaka jana tulivyopiga Mwanza hatukupata nafasi ya kuendelea kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo vilisababisha BASATA kuingilia kati. So as management mmejipangaje kwa mwaka upya isiishie Mwanza?
Actually tumejipanga vizuri na makosa ambayo yalitokea hayatajirudia tena, na sasa hivi naona katika msafara tuko na BASATA tunaongozana nao na wanatuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa, na wasanii kabla Ya tamasha kuna seminar ambayo wanapewa na vizuri, kila mtu anafuata utaratibu wa BASATA ambao wameuweka.
Nice. Mwaka jana pia wewe ni manager pia wa Navy Kenzo, tuliona uliwapa nafasi Navy Kenzo Wasafi Festival.
Yeah.
Au tutegemee pia kama manager wao?
Hapana, sio kwa nimewapa nafasi, nafasi wanayo actually, lakini kwa sababu Aika amejifungua, kwa hiyo hawezi, amejifungua hivi karibuni, kwa hiyo hawezi kufanya show sasa hivi kusafiri. Lakini kwa show zijazo watafanya kazi kama kawaida, kwa sababu wanafanya vizuri na performance yao obviously ni kubwa sana. Yeah.
Je, meneja, tegemea wasanii gani tofauti kutoka Muleba na Tabora ambao hawakuwepo au unahisi kwamba watafanya vizuri zaidi? Umetuandalia nini special kwa upande wa wasanii kesho?
Kuna Madishi Neida yupo, kuna Zedudu yupo. Kwa hiyo wasanii wengi ambao wako hapa na kuna surprise nyingi ambazo zitakuwepo katika show hapo. Yeah.
Je, tukiangalia swala maadili, je, tuwe na uhakika kwamba hamna utovu wa maadili wote utatokea siku ya kesho?
Ndio maana nimesema kabla performance kuna seminar kwa wasanii, kwa hiyo sitegemee kutokea vitu kama hivyo, na wasanii wanajiheshimu na wanaheshimu kazi zao wanaifanya.
Wewe ni manager wa AY, lakini hatumuone AY akiwa anajihusisha na matamasha ambao unakuwa labda inaandaliwa na Wasafi Festival, labda Wasafi nini. Kuna kuwaga na kitu gani ambacho kinaendelea?
Ndio namaanisha kwa sio kwa sababu ya kuwa msanii wa fulani, meneja fulani, basi wape kila kitu wape. Kila mtu anaenda na nafasi yake, sababu kama juzi alikuwa kwenye tamasha lingine alikuwa anafanya, wengine hawakuwepo. Kwa hiyo tunaangalia kazi zinapopungua kila sehemu, sio kwa sababu alikuwepo hapa basi wote wawepo, hatufanyi kazi kwa namna hiyo. Yeah.
Rock City Mall ni sehemu inaonekana kuwa ndogo sana, lakini pia tumezoea kutumia CCM Kirumba. Ni nini kimepelekea Wasafi Festival mwaka huu kufanyika ndani ya Rock City Mall?
Okay, kwa sababu unafahamu kabisa katika uwanja wa CCM Kirumba hawaruhusu sasa hivi katika uwanja wa nyasi, kwa hiyo una perform kwa sehemu ya pembeni. Kwa hiyo pale nafasi inakuwa ni ndogo sana, idadi inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa paki, kwa idadi ile ya sehemu ile na ya Rock City Mall, Rock City Mall inachukua nafasi kubwa kuliko ile nafasi ambayo inapewa uwanja wa CCM Kirumba.
Mmejipanga vipi kukabiliana na changamoto za eneo ndogo?
Hapana, nafasi ni kubwa zaidi, kama unaweza kukamilisha ni nafasi kubwa zaidi. Asante.
Tuongelee swala la ulinzi, meneja. Swala la ulinzi kesho litakuwaje ili kuhakikisha kwamba
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.